Karibu tena ndugu mtazamaji mzuri kwenye kipindi cha leo ambacho mada husika leo nataka nizungumze kuhusiana na ndoto. Watu wengi wana ndoto ya kutimiza mambo mengi, mambo mbalimbali katika kuwasaidia watu mbalimbali. Bado nazidi kukutia moyo, bado una muda wa kufanya zaidi, bado una muda wa kusimama na kuweza kusimamia hiyo ndoto yako. Najua inawezekana kuna mazingira ambayo ni magumu kabisa, ambao unaona katika mazingira haya siwezi nikafikia lile ambalo natarajia kulifanya. Lakini ndugu yangu mpendwa, kwa kuwa Mungu yupo na unaamini kwamba Mungu ndio chanzo chako, unaamini kwamba Mungu ndo ambaye ameweka yale maono ndani yako, Mungu ndo ambaye amekupa ndoto, hakikisha jiunganishe na source, jiunganishe na Mungu. Taarifa unazozipata usiangalie nani anasema nini, dunia inasema nini, lakini angalia Mungu aliyekupa hiyo ndoto anazungumza nini na wewe, kwa sababu Biblia inasema Mungu anatuonyesha njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa juu ya ile ndoto ulionayo, maana kitu kikubwa katika hii dunia, thamani kubwa ya maisha katika hii dunia ni pale mtu ambapo utaishi katika ndoto yako, ni pale mtu ambapo utaishi katika ule upekee wako ambao Mungu anakuwa ameweka ndani yako, kwa sababu upekee ulionao wewe hakuna mtu mwingine ambaye anao. Inaweza vikafanana, lakini bado wewe una upekee mkubwa sana wa kukamilisha lile jambo, na katika upekee wako kuna watu wengi sana ambao unaweza ukawasaidia wakatoka kulingana na wewe, the way utakavyokuwa umetumika katika wito wako au katika zile ndoto zako. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, hujachelewa, bado tunakusubiri, bado tunakusubiri sana uweze kuishi katika ile ndoto yako. Anza sasa, kwa sababu wewe unawajibika 100% katika kuhakikisha kile ambacho Mungu anakuwa amekiweka ndani yako unakitoa mbele ya watu, na watu wengine tuweze kusikia kutoka kwako, watu wengine tuweze kujifunza tuweze kumuona Mungu kupitia wewe. Tunakupenda sana ndugu mtazamaji, lakini endelea mbele, usikate tamaa. Licha ya mazingira ulionayo, bado endelea kupata taarifa ambazo zitaikuza ile ndoto yako izidi kukua zaidi. Haijalishi uko katika mazingira gani, lakini bado Mungu anakuita ili ndoto yako ile uliokuwa unawaza katika muda mwingi iweze kuonekana na watu tuweze kuitambua na uweze kusaidia watu wengi zaidi. Barikiwa sana, tunakusubiri na dunia pia inakusubiri. Haleluya.